Mnamo tarehe 13 mwezi huu wa 8 mwaka 2025, Chuo Kikuu cha Zanzibar, Zanzibar University, kilipokea ujumbe wa wageni watatu kutoka Chuo Kikuu cha Mawasiliano cha nchini China uliowasili chuoni hapo na kulakiwa na wenyeji wa chuo hicho kutoka idara na vitengo mbalimbali. Ujumbe huo kutoka China ukiongozwa na Bi Hazina ambaye ni mwalimu wa Kiswahili nchini China ulikutana na kufanya mazungumzo ya kina na uongozi wa chuo hicho katika kikao cha ndani kilichofanyika mbele ya makamu mkuu wa chuo hicho Profesa Mohamed Awedel Karim. Kwa upande wa ZU, ujumbe wa kikao hicho uliwakilishwa pia na mkuu wa masomo ya postgraduate Dr. Mpawemana na msaidizi wake Mwalimu Hafidh. Pia alikuwa Dean wa kitivo cha sanaa na sayansi Dr. Isa Hemed, mkuu wa idara ya habari Mwalimu Othman Makumbusho na wawakilishi wawili kutoka kitengo cha miradi ya chuo, yaani project unit. Katika kikao hicho, mkuu wa ujumbe huo kutoka China Bi Hazina alisema chuo kikuu cha mawasiliano nchini China ni chuo bora nchini humo katika tasnia ya habari na kusisitiza kuwa kuna fursa nyingi za mashirikiano baina ya vyuo vya China na Afrika ikiwemo Zanzibar. Akifafanua kwa kina kuhusu hoja hiyo, Bi Hazina pia alisema wangependa kuona kuwa kunafanyika makubaliano ya aina fulani ya mashirikiano baina ya chuo chao hicho na Zanzibar University, hasa katika sekta za habari, lugha na uhusiano wa kimataifa, na kwamba fursa ziko nyingi kwa vyuo hivyo kuweza kufanya kazi kwa pamoja katika siku zijazo. Naye Dean wa kitivo cha sanaa na sayansi za jamii chuoni hapo Dr. Isa Hemed alisema kuwa ipo haja kwa chuo cha mawasiliano cha China kuwa na aina fulani ya makubaliano katika kuendeleza taaluma na maendeleo ya kielimu kwa nchi zote mbili, hoja ambayo iliungwa mkono na kusisitizwa na mkuu wa idara ya habari Bwana Othman Makumbusho. Kwa upande wake, mkuu wa kitengo cha masomo ya postgraduate Dr. Mpawemana alisema anakaribisha kwa mikono miwili fursa ya mashirikiano baina ya vyuo hivyo viwili na kwamba yuko tayari kutoa mashirikiano ya kina katika kufanikisha mahusiano hayo. Naye makamu mkuu wa chuo Profesa Mohamed Awedel Karim alisema ugeni huo kutoka China ni ishara njema ya mwanzo mwema wa mahusiano imara baina ya vyuo vikuu hivyo viwili, na aliwataka wajumbe wa kamati hiyo kuhakikisha kuwa makubaliano yanafikiwa kwa haraka na kwa manufaa ya pande zote mbili. Kama ilivyo ada, mgeni akija mwenyeji hupona. Ugeni huo kutoka China ulimalizia ziara hiyo kwa kumkabidhi Profesa Awedel Karim zawadi kutoka China, ikiwa kama ishara ya mwanzo wa ujirani na uhusiano mwema katika mipango inayopangwa kufanyika muda mfupi ujao. Habari hii imesomwa nami Makame Salim na imeandikwa na mwandishi mwanafunzi kutoka chuo cha Zanzibar University mwaka wa pili, Fadia binti Ali.